Tueleze ilikuwaje?
Okay, nilianza ilikuwa ni 2020 kwetu kule, nilianza kufuga kule, lakini nilianza kama utani tu. Unajua maisha ya Moshi vijijini kule, mtu unaweza kuweka mifugo yako labda kuweka hata ng'ombe mmoja, mbuzi na nini. Mimi nikawa nimejaribu kuweka mifugo ya kuku wa kienyeji, nikawa nimeweka na nguruwe, nikaona wanafanya vizuri. Nikasema kwa nini sijeuze iwe ni kibiashara zaidi. Kwa hiyo kwa vile mimi naishi Dar es Salaam na mambo yangu yote naendesha hapa, maisha yangu, biashara zangu naziendeshea huku da. Nikaona na mimi huo mradi niuhamishie Dar es Salaam ili niweze kusimamia. Kwa hiyo rasmi nikawa nimehamishia Dar es Salaam 2023. Nikawa nimenunua maeneo ya Misugusugu Dar es Salaam. Ilikuwa ni ekari 2, baadaye nikaja kuongeza 2 tena zikawa 4. Nikaweka miundombinu kama kuchimba kisima cha kisasa, umeme, sola, nikaweka kila kitu, nikajenga nyumba za wafanyakazi, nikajenga mabanda ya kufugia kuku, nguruwe na wanyama wengine kama mbuzi, vitu kama hivyo, ndo nikaanza kihivyo yani. Nikahamishia rasmi mradi ilikuwa ni 2024. Kuanza kuwekeza vile ilikuwa ni 2023, lakini nilitumia kama mwaka mmoja kuseti kila kitu kukaa sawa. Lakini rasmi nilianza kufuga 2024 tarehe 3 ndo nilianza kufuga pale.
Okay.
Yeah.
Mtaji ulioanza nao ulikuwaje?
Kiukweli nilianza na mtaji mkubwa kidogo kwa sababu nilikuwa kwa sababu nilikuwa na income nyingine kwa biashara nyingine. Kwa hiyo nilikuwa na mtaji angalau nilianza vizuri. Ni zaidi ya milioni 150.
Na ndio ulianza nayo?
Zaidi ya milioni 150. Yaani kwenye 200 huko inazidi.
Okay.
Ndio.
Okay. So far kupokea tuzo hii 2025 ina maana umewapiga wengi, umeupiga mwingi. Umekuwa kiasi gani labda tueleze?
Kiukweli nasema mimi binafsi nimeupiga mwingi, na kama kungekuwa na wengine ambao wanafuga kama mimi labda wangeweza kujitokeza. Mimi nilijitokeza, nikawa nafanya shughuli zangu zinaonekana, na ndio maana nilionekana bora, ninastahili kupewa tuzo. Ndio.
Labda ukuaji wako sasa tunaweza tukaueleza vipi ili tupate picha halisi wa inspire wanawake wengine?
Ukuaji kwenye ufugaji, nilianza na nguruwe wachache.
Ufugaji.
Mfano kwenye swala la nguruwe, nilianza na nguruwe 10. Na mpaka sasa hivi nina zaidi ya nguruwe 250, na ni ndani ya mwaka, na kuna ambao nimewauza, huwa ninauza mara kwa mara, lakini kwa soko ambao nilionao sasa hizi 250 na zaidi.
Nguruwe.
Ya. Alafu na upande wa kuku wa nyama broiler nilianza na kuku 1000 wa majaribio, lakini sasa hivi ninazungumza hapa sasa hivi nina kuku 20,000. Ehe, alafu na upande wa kuku wa kienyeji nilianza na kuku wachache kama 100, sasa hivi nina kuku zaidi ya 3,000. Upande wa mbuzi nilianza nao wachache, sasa hivi nao wengi wengi wanaenda zaidi ya 60 sasa hivi, hivyo yani.
Okay.
Ndio. Na nini nao nini hawa? Kondoo pia ninao, japo nao nilianza taratibu, sio wengi, wako kama kwenye 30.
Okay.
Ndio.
Unawezaje kufanya biashara katika, wewe ni mwanamke, tunajua wanawake sasa hivi mazingira ni rafiki, lakini unakuta unajigawa familia, unawezaje?
Kiukweli yani kulingana na maelekezo ya maisha yalivyo magumu, yani unajikuta unaweza kufanya kila kitu. Yaani ukipangilia tu mwenyewe kwamba najua muda fulani mpaka muda fulani lazima niweke utaratibu wa familia umekaa vizuri, muda fulani hadi muda fulani niweke biashara zangu zikae vizuri, muda fulani hadi muda fulani niweke kwa upande wa kilimo pakae vizuri. Yaani ni lazima tu utaweza. Ukipangilia mwenyewe lazima tu utaweza, na kulingana na maisha yalivyo magumu. Yaani lazima uweze, yani lazima uweze.
Okay.
Ndio.
Okay. Kwenye upande wa viatu ilikuwaje? Kuna duka moja la viatu liko Sinza hapa, linaitwa Viatu Jumla na Rejareja. Mimi nimelijua kitambo sana, lakini kuna story ambayo niliwahi kuisikia, bana huyu dada huyu ametumia zaidi ya milioni 50 kwenye matangazo mtandaoni. Nikawa naibisha hii ikoje labda.
Ni kweli sio milioni 150, milioni 156. Ile posti na posti siku zile ilikuwa imefika milioni 156. Ina maana sasa hivi hapa tunavyozungumza sasa hivi nikiangalia ila ongezeko lililoongezeka, tutakuwa tunaongelea sasa hivi hela nyingine, sio ile tena ambayo imeongezeka pale. Kwa hiyo ni ukweli ukitumia mtandao wa kijamii vizuri inakupa faida nzuri sana. Yaani inakupa matokeo makubwa. Watu tatizo lao watu wanakuwa wabaili kutoa kitu ili upate kitu, watu wanakuwa wabaili. Mimi huwa nalipia matangazo ya sponsor. Kusponsor labda wanaweza kukwambia ni unaweza ukaposti kwa $5 na nini kama vitu kama hivyo. Mimi pale nina page kama 4, nina page ya viatu vya kiume, viatu jumla na rejareja namba 2, na page ya viatu vya kike, viatu jumla na rejareja, zote huwa na sponsor. Na sio tangazo moja, naweza kutumia matangazo matano huku, matangazo matano huku. Zote ni gharama. Mfano kama tangazo moja $5 kwa siku. Nikaposti siku 7, ni dola ngapi hizo? Haya, kwa matangazo yote inakuwa ni shilingi ngapi? Kwa hiyo ni hela nyingi.
Umeona? Kwa hiyo labda ninakuwa nalipa nalipia matangazo ya siku 7, kila siku 7 nalipia, kila siku 7 nalipia matangazo mengi hivyo. Yaende yafikie watu wengi, watu wengi waweze kujua duka lilipo, waje wa shop. Yaani ndio hivyo ninavyoishi.
Okay.
Ndio.
Okay. Level uliyofikia inakupa picha gani ama inakuweka katika
Inanipa moyo sana kwamba ninayoyafanya yanakuwa na najiona mbali sana kama nitaendelea na utaratibu huu usipobadilika. Yaani baada ya miaka moja au miaka miwili nitajiona mbali mbali za baadhi ya watu. Nyingine anaweza akatoka nje Niambie kama mwanamke kwamba umekosea, acha kurudia tena hivi, au nitakupiga makofi. Sio ananiogopa kwa sababu eti nina hela, hapana. Kwa hiyo hiyo nidhamu ya woga inaanzia kwenu nyinyi wanaume.
Okay.
Ndio.
Kwa upande wa kuna wadada ambao tunaona wako mtandaoni show off nyingi, lakini unakuta mwisho wa siku wanaibukia aibu, hawatafuti pesa na wahangaiki, wanahisi vitu vinakuja kiurahisi. Hivi karibuni tuliona kuna mdada mmoja hivi alikuwa ameaibika kuhusiana amesema nimejenga nyumba na nini. Wewe unawaambiaje wadada kama wale kuhusiana na masuala ya kujiexpose kwenye vitu ambavyo hawana ama ukubwa ambao hawana?
Kwa kweli waga sijajua lengo hasa la kuongea vitu kama hivyo kwenye mitandao, vitu ambavyo havina ukweli. Sijuagi hasa hasa lengo ni nini. Sijuagi kabisa lengo ni nini. Mtu unakuwa una show off, unaishi maisha ambayo si ya kwako. Mwisho wa siku unaishia aibu. Sijajuaga lengo ni kusudi. Yaani lengo ni nini sijajua, ila mimi naweza kuambia dada kama hao tabia kama hizo inakuwa sio nzuri. Fanya kitu kionekane, fanya really, ishi really, ishi maisha yako bwana. Kama una hela za katikati, ishi hivyo, utaishi kwa amani. Kama una hela ndogo kabisa, ishi hivyo. Kama una hela nyingi, sawa, ishi maisha hayo yenye hela nyingi na onyesha uhalisia. Kwa sababu mwisho wa siku uongo sio mzuri. Utaenda utajikanyaga, utapata aibu. Sio maisha mazuri.
Okay.
Ndio.
Serikali ya Rais Samia imekuinspire kiasi gani au imekushape kiasi gani katika mazingira yako ya biashara mpaka kufikia hapa?
Yaani kwa kweli imeniinspire kwa kiasi kikubwa sana. Yule mama yetu, Mama Samia, kama mwanamke ameweza kuwa kiongozi wa kuongoza hii nchi nzima, at the same time anaweza kuongoza familia yake. Kwa hiyo ametu-inspire binafsi mimi kama mwanamke kwamba kumbe tunaweza kufanya zaidi, makubwa zaidi kabisa, na tunaweza, wanawake tunaweza, tukipewa nafasi tunaweza kufanya vitu vikubwa sana. Ndio.
So unawaambiaje sasa wadau wako ambao umekuwa ukiwahudumia siku zote, wateja wako wakubwa, viatu, mifugo, una ofa gani au una vitu gani vizuri ambavyo vinakuja kwao?
Okay, kwa upande wa viatu jumla na rejareja pale Sinza Mugabe, kama kawaida yetu huwa tunakuwa na ofa mara nyingi sana, huwa hatuwasahau wateja wetu kama kawaida. Karibu pale dukani kwetu, especially wiki hii ya sikukuu ya Pasaka inayokuja hiyo, tutakuwa na ofa kama kawaida. Kiatu cha 10,000 saa nyingine tunauzaga 5,000, kiatu cha 35,000 saa nyingine tunauza 20,000. Yani hayo ni maisha ya kawaida kwetu sana. Yeah, karibuni sana.
Upande wa mifugo na nini?
Upande wa mifugo kule BF Farm, pia huwa tunakuwa na ofa pia. Tunauza mnyama labda kama nguruwe 600,000, sometimes tunaweza tukauza 400,000.